Wakati wanamweka Lissu ndani, Polepole alikuwa anaongea? Gwajima alikuwa anaongea? CCM walikuwa wamekatwa majina? Hivi tunavyoongea na nyie sasa hivi, CCM ndio wanatamani sana kwamba Chadema ingegombea. Nasema uongo, mwenyekiti? CCM sasa hizi ndio wanasema kwa nini hamjaja? Yaani kwa nini? Yaani wao ndio wanalia tena. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amewapiga upofu, walikuwa hawaoni. Sasa anashinda kura za maoni, anawekwa wa sita huko kwa sababu ya uswaiba wake na kiongozi wa juu, wao unakatwa, nenda unakojua. Yaani ile maana yake nenda unakojua, unajua maana yake nini? Nenda unakojua, si Chadema haipo. Yaani ile nenda unakojua, Chadema ipo, nenda unakojua. Mimi wanakuja kwangu, mimi ni mwenyekiti wa mkoa naongeaga nao. Mwingine anasema mwenyekiti, tuwazime hata wagombea tufundisha hata kwa chama kipi? Chadema is no longer, haishirikiani na chama chochote. Yaani mama wakija kwako, swali lako uulize chama changu cha vidole viwili au kipi? Ah, unajua hata hiki ni wapinzani. Safi, tuwapigia wakina mama makofi. Nataka kusema nini? Sauli aliamini mbaya wake ni Daudi. By the time Daudi hajawa mfalme. Lakini tayari Mungu ameshachukua kibali amempa Daudi. Daudi amepambana na dubu. Daudi amempiga Goliath. Lissu alishinda risasi, Goliath wa sasa ni risasi. Kitu kinachotisha zaidi. Lissu alikuwa na kibali. Since then, Lissu amekuwa na kibali cha kutetea watu. Kama mlimsikia anazungumza, tangu kesi zake zote ni za kutetea watu. Tarime alikamatwa anatetea watu. Kesi ya Mkapa ambayo ilifunguliwa wakati wa Mkapa ni kesi ya kutetea watu waliofunikwa mashimoni huko Buzwagi, Bulyanhulu. Pale maana yake Daudi alimuua dubu asiumize kondoo wa baba yake. Lissu alishinda kuwapambania watu wasiumize raia wa Tanzania ambao ni kondoo wa Mungu. Akapewa kibali kuanzia mwanzo. Akapanda, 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 akapewa kibali. Goliath akamvagana risasi. Akashinda risasi kwa uwezo wa Mungu. Wewe ukaamini mbaya wangu ni Daudi. Pengine yatakukuta yaliyomkuta Sauli. Lakini nataka kuzungumza kuhusu wema. Kilichotokea ukisoma vizuri baada ya Daudi kukaa.